Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha pamoja na Diamond, as you know kwamba waliwahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na walifanikiwa kupata mtoto mmoja miaka kadhaa iliyopita. Lakini sasa tunaona ni kama story imeweza kugeuka na ambapo tunaona Tanasha Donna Oketch akiwa karibu na Nigeria Omah Lay. Sasa kwa taarifa nilizopata ni kwamba Diamond ana haha kweli kweli kurudisha penzi lake kati yake pamoja na Tanasha Donna Oketch ambalo lilionekana kabisa kwamba halina afya, na tunaona hata ndugu zake, nazungumzia Esma Platnumz, nazungumzia Romy Jons, hawa wote ni kama walikuwa wanajaribu kujua ni kitu gani ambacho wanaweza kukifanya kwa ajili ya kuweza kurudisha penzi lake pamoja na Tanasha Donna Oketch. Sasa ngoja nikuelekeze kitu kimoja, ni kwamba wakati Diamond alipokuwa na Tanasha Donna Oketch, kuna mipango pia walikuwa wamepanga kwamba wataifanya, na kitu kikubwa Diamond aliwahi kusema kwamba atampa kipindi pale Wasafi, atakuwa na program yake pale Wasafi. Lakini sasa inasemekana kwamba ilishindikana kutokana na jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa, management haikufikia mwafaka pamoja na management ya Tanasha, kwa sababu wakati Tanasha alivyokwenda kwa Simba alikuwa na management yake, kitu ambacho kilionekana kabisa kwamba hiyo management ilikuwa ni kizuizi au kuweza kufikia mwafaka, kuweza kufanya kazi pamoja. Sasa tunaona hata ile kolabo ambayo ilifanyika ya Gere, ambapo Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch waliweza kufanya kazi pamoja, na ngoma ile inasemekana kwamba management ilikuwa imetoa baraka, lakini kishingo upande, kwa sababu waliona kabisa kwamba mwisho wake ni kwamba Diamond na Tanasha wataachana. Kwa hiyo itakuwa ni faida kwa Tanasha kwa sababu atakuwa ameondoka na kitu katika lebo hiyo ya Wasafi. Na unajua kabisa kwamba msanii anapofanya kazi na msanii mwingine, kwa hiyo anayo haki ya kuweza kutumbuiza ngoma ile katika jukwaa, na kweli anafanya hivyo kama ilivyokuwa. Sasa tunaona Diamond yeye anachotaka kufanya kitu kimoja ni kuweza kumrudisha kundini, kwa sababu tunaambiwa kwamba amejaribu kutumia mbinu zote, au sio? Amejaribu kufanya kila njia kuhakikisha kabisa kwamba mlimwende huyo anarejea tena pale Wasafi. Lakini sasa inasemekana kwamba Tanasha hataki kabisa kusikiliza, kwa sababu tunaona ameamua kuwa Bennett kabisa na Omah Lay, ambapo tunaona ni msanii mkubwa pale nchini Nigeria, lakini pia tunaona kwa siku mbili hizi tunaona yupo pale nchini Kenya akiwa anafanya tour yake, lakini pia tunaona anafanya show zake, lakini pia tunaona yupo karibu zaidi na Tanasha Donna Oketch. Na kuna baadhi ya picha inaonyesha kabisa kwamba Omah Lay still bado yupo pale nchini Kenya, na watu wengi wameenda mbali na kusema kwamba yuko pamoja na Tanasha Donna Oketch. Lakini sasa kwa hii taarifa akiipata Diamond Platnumz, tunaona ni kama inaweza ikaleta shida kidogo kwa upande wake, kwa sababu ilivyokuwa Zari, lakini sasa inashindikana kutokana na yeye Tanasha Donna Oketch kuona kwamba hakuna msingi wowote kuendelea kubaki na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kwamba kuna picha ambayo nimeweza kuipata kupitia YouTube, ambapo niliweza kufanya uchunguzi na kufahamu hii picha ilikuwa ni ya lini, na nikaambiwa kwamba hii picha ni ya muda mrefu kidogo, lakini sasa tunaambiwa kwamba penzi hili kati ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch ni kwamba liko mbioni kurejea, au sio? Liko mbioni kurejea, na inasemekana kwamba katika kurejea huko ni kutokana na jinsi ambavyo Diamond ameangalia kipaumbele, ni nani ambaye anaweza akamechi naye kwa kipindi hiki, kwa sababu tunaona Diamond huwa hapendi kuchukua mtu ambaye kidogo hawaendani, huwa anapenda kidogo achukue mtu ambaye wanaendana, lakini pia wanafanya kazi pamoja, na pia kwa namna moja ama nyingine mtu ambaye anaweza kumsogeza Diamond kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au sio? Lakini sasa Ni kwamba Diamond Platnumz ni kama ameshindwa, ni kama ameshindwa kufanya hivyo, na tunaona sasa hivi anahangaika kwelikweli na yupo na Zuchu. Tunaambiwa kwamba yeye na Zuchu ni kwamba wako pamoja na wana mahusiano ya kimapenzi na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba kitu kinachoongelewa sio kweli kwamba wana mahusiano, bali ni kutafuta attention tu ya watu kwa ajili tu ya kuweza kumnasa tena Tanasha. Labda kuna mbinu nyingine Diamond ambazo anaweza kuzifanya kwa ajili ya kuweza kumnasa Tanasha Donna Oketch, lakini unaambiwa kwamba Tanasha tayari ameshazama kwenye huba na Nigeria. Sasa issue ni kwamba watu wanajiuliza kwa nini Diamond yupo na Zuchu, kwa nini asirudiane na Zari? Ni kwamba inasemekana kwamba Diamond amegundua kwamba Zari ana mahusiano yake ambayo ni mahusiano ambayo yanamfanya ashindwe kuwa na Zari, kwa sababu huwezi kuwa na mahusiano na mtu ambaye ana mahusiano na mtu mwingine. Tunakumbuka aliwahi kutamka hivyo na kusema kwamba yeye kama Diamond anafahamu kabisa kwamba Zari ana mahusiano yake, au sio? Yaani Zari ana mahusiano yake. Kwa hiyo kama ana mahusiano yake, maana yake hawezi kuyaingilia, na hakuna kitu kibaya kabisa kama kulazimisha mtu akupende, au sio? Ni kitu kibaya kweli kweli, kwa sababu kinaweza kumfanya mtu aweze kujisikia vibaya, kwa sababu endapo atalazimisha hivyo, basi itakula kwake mazima, au sio? Itakula kwake mazima, kwa sababu ni kitu ambacho hawezi kulazimisha hata kidogo. Kwa hiyo tunaona yeye Diamond ni kama yeye ana focus kwa ajili ya kuweza kumchukua Tanasha tena kwa mara nyingine, lakini tunakumbuka enzi hizo. Ukiangalia hiyo picha vizuri, tunaona kipindi hicho Diamond pamoja na Tanasha wakiwa katika kasino, wakiwa wanacheza pale game pale pamoja, lakini pia tunaona Diamond akiwa amevalia suti, au sio? Akiwa amevalia suti huku Tanasha akiwa karibu yake, au sio? Kwa huku pembeni kuna mabodyguard. Kipindi hicho mambo yalikuwa ni moto kwelikweli, lakini sasa tunaona sasa hivi jini mkatakamba kaingilia penzi na mwisho wa siku tunaona mambo yameenda kuwa vibaya. Sasa watu wanajaribu kufikiria kwa nini Zuchu ameibuka kipindi hiki. Issue sio Zuchu wala nini, kwa sababu Zuchu ni msanii wake, ila tu ni kwamba kuna namna ambavyo Diamond anataka kufanya kwa ajili ya kuweza kurudiana na Tanasha. Je, atafanikiwa katika hili? Kwa sababu tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz ni kama alimtelekeza Tanasha na hakutoa matumizi kwa mtoto na vitu something like that. Tunaona alienda Marekani, alinunua vitu vya bei kubwa, cheni, saa, lakini alimsahau Naseeb Junior. Kwa ndio maana tunaona Tanasha Donna Oketch ameamua kufanya haya yanayofanyika kwa ajili ya kuweza kupata furaha. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.